Ilikuwa kwenye mazingira hatarishi sana, ndipo alipokutana na Mungu. Lakini pia Mbarikiwa Mwakipesile ni mtu ambaye amefanya mengi. Ni mtu ambaye amefanya mengi ambayo hata kama angekuwa hajaokoka, kwa utu aliyoutenda ungeonesha dhahiri kwamba mtu huyu ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutenda mengi, kitendo hicho cha kutenda wema mwingi, basi inaonesha dhahiri ya kwamba mtu huyu ana kitu kilicho nyuma yake. Ana sasa labda swali ambalo unaweza ukajiuliza, umeyajuaje na kama ametendaje wema? Unajua mambo yote yanaweza yakajificha, ila kama tu uliwahi kutendeana wema, hata kama we mwenyewe usipozungumza nilimtendea mtu fulani hiki, yule mtu ye mwenyewe atakwenda anatangaza. Ndio maana unakuta hata Yesu alikuwa akiwaponya watu, anawaambia nendeni, msiongee na mtu yeyote. Ila watu wakifika wanaanza kupiga mikelele, kwa sababu ni watu ambao walitendewa jambo ambalo walikuwa hawategemei kwamba wanaweza wakalitendewa. Yesu asifiwe sana. Sasa nadhani huko sio ambapo pointi yangu ipo. Utakuja unielewe baadaye huku kwa ndani kwa kadri nitakavyozidi kuendelea. Ila nataka nikusomea andiko fulani hapa. Anasema Matendo ya Mitume 4:20, anasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo mimi mnaweza mkasema mbona uko Marekani uliyaonaje? Okay, mimi siwezi nikaacha kunena mambo ambayo nimeyasikia na nimeyahakiki kwa maisha ya watu fulani. Mbarikiwa ni mchungaji ambaye anajaribu yeye kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Karibia asilimia nyingi ya kikosi kazi ni watu ambao wamesaidika kwa ile injili na ile imani. Sasa nitakuja nikuoneshe mengi zaidi mwishoni. Ngoja tuendelee kwa pointi hii. Kwa nini nimetoka kwenye makanisa mengine ama historia yangu ya makanisa na makanisa mengine ikoje? Kiukweli nilishiriki makanisa mengi, lakini ukiuliza ubaya wowote wa ulimwengu kanisani popote nilipoingia, siamini kwamba kuna mtu ambaye anaweza kakuonesha chochote. Nilimfanya mtu fulani kitu fulani, hapana. Japokuwa tu niliwahi kutongoza sana kanisani, lakini sikutenda ubaya mwingine wowote kanisani. Niliingia kanisa la Paraboli, hapo ilikuwa ni kambini Nyarugusu. Nilisali pale tangu utoto hadi nilipokuwa mtu wa umri wa miaka 12 kama si 13 ama 15. Miaka mingi imepita. Na baada ya hapo nilisali kanisa la Neno. Kanisa la Neno. Baada ya hapo nilisali kanisa la Free Methodist ama Methodiste Uhuru. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo nilisali United Methodist ama Umoja Methodiste. Baada ya hapo nilisali kanisa la Philadelphia. Yesu asifiwe sana. Nikuoneshe kitu kimoja hapa kuhusiana na makanisa yetu. Kanisa la Neno, mwanzilishi wake ni Jean Mwambi Kadima wa Mulaya. Mimi mwenyewe nimeyahakiki mafundisho yake.
Ni mafundisho ambayo ukiyasoma yatakufanya kuwa mtu mwingine na shujaa mwingine kama yeye jinsi alivyokuwa. Mwambi Kadima Mulaya ni mtu ambaye alikuwa na lengo nzuri na mafundisho yake ni ya kweli, na halikuwa na lengo ama target ya kuwapeleka watu mahali pazuri, ila nilichokuja kuangalia walioachiwa imani wameiharibu. Unajua, wakati mwingine aliyeanzisha anaweza kaanzisha kitu vizuri, lakini watakaoachiwa nyuma yake wanaharibu imani. Hawapo tayari kuteseka kwa ajili ya kazi aliyoiacha. Imagine Yesu anakufa, wanafunzi huku wanaanza kufanya vya tofauti na alichowaagiza. Hiyo imani inapotea hiyo. Sasa Kanisa la Neno wanafundisha mafundisho ya kweli ambayo yatakufanya ujitambue, yatakufanya ujielewe na yatakufanya uwe mtu wa tofauti pia. Lakini Kanisa la Neno lina makosa kadha wa kadha. Wengi walio ndani yake, wawe viongozi, wawe walio na roho, wawe waumini, wengi ni wazinzi na washarati. Sasa mimi ninachojiuliza ni kitu kimoja. Roho gani wa Mungu ambaye atakulidi ama ambaye atakuishia kwa wewe kwenda kuwa mzinzi ama msharati? Wengi wao wana hasira, wana kiburi. Ninajua wa Mungu lazima awe na kiburi, lakini kiburi cha wengi ni kiburi kile kiburi yani cha kishetani. Bwana asifiwe sana. Alafu wana lugha moja chafu sana ambayo wanasema sisi tuko warohoni sana. Ndugu, roho haondoe akili, roho hawezi akaondoa utu. Kwa hiyo shabaha ya mimi kutoka kwa Kanisa la Neno ni kwa sababu wao wenyewe wanajiita kwamba wana Roho Mtakatifu, lakini viongozi ni wazinzi sana, wanawake wengi, yani wengi wao sifa zao ni chafu chafu, kugombana gombana na watu na mambo kadha wa kadha. Kwa ajili tu ya hilo nimeamua kuondoka. Yesu asifiwe sana. Kwa ajili tu ya hilo niliamua kuondoka, lakini niliondoka sikugombana na mtu na sijawahi kugombana na mtu yeyote kanisani popote. Yesu asifiwe sana. Nikusomee kitabu fulani hapa kwa Ufunuo wa Yohane. Ufunuo wa Yohane sijui 2 ama 3 hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka utambue ni kwamba okay. Ufunuo wa Yohane 2:13 anasema, napajua uketipo ukahapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala ukuiacha wala kuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu, uliyemuua aliyeuawa kati yenu, hapo akahapo Shetani. Ninajua uketipo ni katika kiti cha enzi cha Shetani, lakini walishika sana jina langu. Basi nisije nikaongea sana, maana andiko limejieleza. Kanisa la pili nililoingia ni kanisa la Parable. Hapa pia walikuwa vizuri, walihubiri Injili, ila moyo wangu tu haukujipa kupenda. Hapa napita haraka sana. Methodist, Free Methodist ama United Methodist. Hapa ndipo nilipobatizwa. Yesu asifiwe sana. Na najua udini tulionao, nasema mahali ulipobatizwa hapo ndipo kanisani kwenu. Hapana. Hapana. Yesu asifiwe sana. Maana kuna ambao walibatizwa tu barabarani, wanakutana na wanafunzi wanabatizwa huko. Kwa hiyo kubatizwa unaweza kawa popote. Ndio maana leo akitokea mtu yoyote na anasema nataka kubatizwa, unaweza tu kumbatiza na anaendelea na safari yake. Methodist United ndo ambapo mimi nilipobatizwa.
Lakini nilitoka pia kwa sababu moja, nilihama mazingira, lakini pia moyo wangu haukuridhika. Bwana asifiwe sana. Na Free Methodist ama Philadelphia, hapa pia nilipashiriki. Nilipopashiriki nilikuja kuona maisha ya waumini ni machafu sana, machafu sana. Place, mtoto hawezi kuwa sugu kama elimu inayoendelea ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliingia Free Methodist na hapa ndipo ambapo niliishi muda mwingi sana, na nako pia nilitoka kwa sababu moyo wangu haukujipa kupenda, na zaidi ya yote ulishika sana jina la Mungu, lakini ni masinagogi ya kishetani. Nirudi kwa kanisa la Neno. Nimesema kanisa la Neno limeanzilishwa na Mwambi Kadima Mulaya. Elimu zao ni za ukweli na zina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hazikuambatanishwa na theolojia za kipumbavu, kwa sababu hazikuambatanishwa na elimu za kizungu. Ngoja nikupe siri moja. Kama makanisa yote ambayo yameanzishwa Afrika yana nguvu, ni kwa sababu hayakuingiza miteolojia ya kizungu ndani yao, kwa sababu hawakusomea vitu vya hovyo hovyo. Ndio maana yalikuwa yana nguvu. Ndio maana yana nguvu hata ya kushinda vitu kadha wa kadha. Mapepo hayaingii. Yaani unakuta ni kanisa tu zina nguvu fulani kwa sababu hakuna ulegevu wowote. Sasa hiyo ni kanisa ya Neno, ila nimetoka kwa sababu wameanza kuingiza upumbavu mwingi ndani yake. Wameingiza upumbavu mwingi, yani upumbavu tu mwingi sana. Wanazini wao kwa wao, yani wanafanya vitu vya kipumbavu sana, alafu wanasema wana roho wa Mungu. Kwa hiyo mimi niliamua kutoka, sikai mahali popote pachafu. Wanasema mahali ambapo ulipo ndipo roho yako itakapokuwa. Kwa hiyo mahali hapo unapokuwa kwenye madhabahu chafu utakuwa mchafu. Kwa hiyo niliamua kutoka. Yesu asifiwe sana. Sasa makanisa mengine hayo yote ambayo nimeyataja ikiwemo Philadelphia, Parable, ikiwemo Methodist United and Free, haya yote ni makanisa ambayo yapo chini ya uongozi wa wazungu. Na kitu ambacho nataka nishauri kanisa lolote, mkitaka msifanye sawasawa na mapenzi ya Mungu, iweni chini ya uongozi wa wazungu. Wazungu ni wachache sana ndio wameokoka. Wokovu tu kamili kwa wazungu ni mchache sana. Kumbuka title inasema kwa nini nimeamua kuambatana na Mbarikiwa. Nataka kwanza nikaoneshe wema na ubaya wa mikanisa yenu hii. Alafu niende sasa nikuoneshe nini nilichokiona kule. Basi sasa makanisa yote haya yapo chini na uongozi wa wazungu. Kama Methodist zote, kuna mambo ambayo unayaona kweli yapo kinyume na Mungu, lakini unakuja kuangalia kwenye wana vitabu vyao vya kanisa, wanaita doktrine ya kanisa, sheria ya kanisa. Unakuja kuangalia pale ni kitu ambacho kimeshaandikwa, hiki lazima kiwe hivi. Hata kama kwenye Biblia kimesema kwamba inatakiwa hivi, lakini wao wameshasema, wamesema. Hiyo ni sheria ya Methodist. Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja kuangalia hivi ina ulazima gani? Unajua sheria ni kitu ambacho kinatungwa kwa muda ili kiweze kuendesha mambo vizuri bila kuwa na majuto mbeleni, ila bila kuwa na vurugo fulani ndani yake. Hiyo ndiyo sheria. Sheria inawekwa kwa ajili ya kutengeneza mambo tu, kuweka mambo kwa misingi ambayo inastahili. Bwana asifiwe sana. Ila sheria yoyote iliyo kinyume na Biblia, hiyo unaifikiriaje? Bwana asifiwe sana. Waanzilishi wa Methodist zote ni wazungu, na hata Philadelphia. Philadelphia ni kanisa ambalo limeandikwa kwenye Biblia, lakini lilivyokuwa na linavyoongozwa leo lipo tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nataka nizungumze kazi ya elimu haswa ya teolojia ni kuondoa wito kamili ndani ya mtu. Elimu ama imani zetu zilianza kuharibika wakati tulipoanza kuja kusomea miteolojia huku.
Wito kamili uliondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nataka nikwambie, Biblia ni agizo. Kama Biblia ni agizo, kitendo ambacho mnanishangaza nacho sana ni andiko lolote ambalo lina sapoti ulaji wenu, mnasema hili lazima tulifuate hivi hivi. Lakini andiko lolote ambalo linaponda vitu vyenu, mnasema huu ni ufunuo, huu lazima unahitaji elimu, unahitaji ufunuo. Tawajia na title hiyo siku nyingine. Sasa makanisa yote yaliyo chini ya wazungu ni makanisa ambayo kwa asilimia nyingi wanatenda yaliyo makusudi ya midini yao, wala sio makusudi ya Mungu. Hata kama ikiingizwa injili ya Mungu pale, inasemekana kwamba unakwenda kinyume na sheria zao. Sasa kwa nini nilitoka kusomea maandiko fulani hapa? Ezekieli 12. Nikusomea hapa Ezekieli 12 tu mahali fulani hapa. Ezekieli 12 na mstari wake wa kwanza naanza. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyo hasi, watu ambao wana macho ya kuona ila waoni, wana masikio ya kusikia wala hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyo hasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utakaa toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao. Labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyo hasi. Nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, kama kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa. Nawe mwenyewe utakaa wakati wa jioni, utatoka wakati wa jioni mbele ya macho yao kama watu watokavyo katika uhamisho. Toboa mahali ukutani mbele ya macho yao, ukachukue vitu vya kupitisha mbele ya macho yao. Utajitwika mabegani pako na kuvichukua nje gizani. Utafunika uso wako usione nchi, kama imekuwa ishara ya nyumba yao. Bwana sana kwamba mwanadamu umekaa katika nyumba ya watu waliohasi. Yaani kitendo cha watu kuasi ni kitendo cha watu kuanza kuishi kinyume na agizo la Mungu, na wanaishi kinyume na agizo la dini. Unajua kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, kazi ya ibada sio kufurahisha mioyo ya watu. Kazi ya ibada sio kwa sababu tuingie tu kama mazoea. Kazi ya ibada ni kutupatishia akili ya kuweza kumkabili adui ama shetani. Sasa tukiwa ibadani kufarijiana tu, hiyo sio ibada. Ndio maana imesemekana tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Makanisa mengine mimi nimeona tu tunakusanyika, yaani tunakusanyika wala hatufanyi ibada. Maana mahali ambapo kunafanyika ibada lazima kuwepo na nguvu fulani ya kuonesha mabadiliko fulani. Can you imagine? Mtu ameishi kanisani muda wa miaka kadhaa, alafu huko anakuletea lugha ya magugu na ngano, waishi kwa pamoja. Ndugu, kitendo cha magugu na ngano kuishi pamoja sio kanisani. Kanisani ni kwa watu walioamini, walioamua kuyaacha maisha yao machafu. Magugu na ngano tunaishi duniani, maana duniani ndipo wanaishi watu wa kila aina, wala hatuwezi kuwafukuza. Lakini kanisani, jitu lolote ambalo alitaki kubadilika, kuna uwezekano wa kufukuzwa, na ukiona wao ndo wanamiliki, unaweza kuondoka hujafanya dhambi. Yesu asifiwe sana. Nimerudia, kitendo cha magugu na ngano kukua pamoja sio kanisani, bali ni duniani. Maana kanisani ni mahali pa watu walioamini, watu waliokubali kumcha Bwana, watu ambao wanaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kukubali kuishi maisha ya utauwa, wala sio mahali ambapo wanafaa waje wachafu na wakaishi hapo ndani. Na kama kanisa lolote mnasema kwamba magugu na ngano viishi pamoja, nyie ni wapagani, kwa sababu magugu na ngano ni duniani. Kanisani ni mahali pa watu waliosafikana. Mtu yeyote akija na akili yake ya hovyo anafaa ondolewe kanisani. Bwana asifiwe sana.
Sasa Kikosi Kazi na Mbarikiwa, kwa nini uliambatana nao? Mbarikiwa na Kikosi Kazi niliwafahamu miaka kama 4 imepita. Kumbuka wapo Mbeya Isyesye pale, mimi nipo Marekani. Makanisa yote niliyoingia ilikuwa in person, yani nilikuwa naenda kuingia ama kushiriki pale. Mbarikiwa nilikutana naye mtandaoni. Mbarikiwa nilimfuatia muda kadhaa. Usije ukasema unamchukia Mbarikiwa, mimi nilimchukia Mbarikiwa zaidi yako. Bwana asifiwe sana. Ukisema tu Mbarikiwa hana hekima, wewe usifikiri kwamba wewe ndio ulianza. Mimi pia nilimchukia zaidi yako. Ndio nikwambie sasa. Mbarikiwa mimi nilimchukia zaidi, yani nilimchukia na pote. Maana ngoja nikwambie kidogo. Wakati nakutana na Mbarikiwa ndio wakati ambao nilikuwa mtenda dhambi sana. Bwana sana. Wakati nakutana na Mbarikiwa ndio wakati ambao nilikuwa mtenda dhambi sana. Hapo ni mwaka 2016, 2017 mwanzoni tu. Nakutana na Injili, nakutana na wimbo unaosema kazi yangu ikiisha, na wimbo ambao ulisema kwamba kale nilitembea. Huo wimbo nakutana nao nausikiliza, naingia kwa clip yake. Hapo bado hawajamfungia channel. Naangalia mahubiri. Sema huyu mzee anajikuta ni nani? Kweli injili yake ni kali. Kweli injili yake inahuma mioyo, ila inasaidia. Nilipomsikia nilimchukia zaidi yako. Mimi narudia kusema nilimchukia zaidi yako. Na nikusomee kitu fulani hapa ambacho labda utakuja ushangae. Matendo ya Mitume ni ngapi hapa? 6 sijui. 9. Matendo ya Mitume 9. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu. Achia tu hapo. Sauli akazidi kutisha. Kitendo cha Sauli kutisha ni kitendo cha Sauli kuwaza kuwatesa wanaohubiri injili ya haki. Unajua tulihubiriwa injili na watu wengi. Hakuna siku ambayo mimi niliwahi kuchukia kwa sababu mhubiri alihubiri chochote kanisani. Hakuna siku ambayo niliwahi kusema huyu ananihubiri dhambi zangu alimadamu nilikuwa nikitenda dhambi. Ndio maana mtu anaweza kuhubiri neno lakini likawa halina nguvu nyuma yake. Unajua injili sio maneno tu, injili ni ile nguvu iliyo nyuma ya maneno. Bwana sana. Sasa Mbarikiwa alipokuwa anahubiri, mimi nilimsikiliza sana. Nikasema sasa huyu anajikuta ni nani? Alikuwa anahubiri maneno fulani kwamba inawezekana kuwa mtakatifu duniani, inawezekana sijui kuishi bila dhambi. Mimi nilikuwa najiuliza, kweli hapa duniani mbona inasemekana hakuna mtakatifu? Kumbe ilikuwa ni injili ambayo tulikuwa tunaingizwa ya kidini ndani yetu. Hatukuweza kujua tu. Kwa hiyo nataka nikueleze, Mbarikiwa Mwakipesile ambao wewe unamchukia na unasema hana hekima. Mimi nilimuona hana hekima mara 10 zaidi yako. Nilimuona hafai mara 10 zaidi yako. Nilimuona sio wa Mungu mara 10 zaidi yako. Lakini leo ni mtu ambaye pia nimesimama kumtetea. Bwana asifiwe sana. Sasa Mbarikiwa na Kikosi Kazi, nilikuja kugundua kwamba ana wito wa ukweli baada ya kuangalia msimamo wake. Nilikutana naye 2017, ila ukiniuliza historia zake za 2000 bure na maisha yake ya nyuma, nina uwezo wa kukuambia kidogo, kwa sababu nilimfuatia kwa ukaribu sana. Naam, niliweza kuongea na mke wake siku kadha wa kadha, Mama Salome Mwampeta, niliweza kuongea naye kama Mwampeta, niliweza kuongea naye, lakini maneno yake pia yalizidi kuwa faraja sana. Nakumbuka wakati nilipopata tatizo la mkono, hapo nina muda kama wa mwaka mmoja ama miwili tangu nimfuatie kwa mtandao. Kumbuka ananikera anapohubiri, lakini nazidi kumfuatia. Ndio maana usije tu ukaona hasira gani unaipata wakati unahubiriwa dhambi zako. Wakati mwingine hona namna moyo tu, kwa nini? Kwa nini sasa uchukizwe na uzidi kufuatilia? Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Hayo ndio maswali ambayo wanadamu tuzidi kujiuliza. Okay, unapomsikia mhubiri fulani ama unapomsikia ulimwengu, unasikia anakuchukiza, lakini kwa nini uzidi kumfuatilia? Mimi nilikuwa hivyo, nilimfuatia Mbarikiwa lakini alinichukiza. Nilimuona hana hekima lakini nilizidi kumfuatilia. Kwa nini?
Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine sio lazima chochote kinachohubiriwa ukipende. Ndio maana mtu japokuwa dawa inatibu, dawa inaondoa magonjwa, lakini hakuna ambaye anakunywa dawa na anacheka, ama hakuna ambaye anakuwa anadungwa sindano na anacheka. Japokuwa ni kitu ambacho kitamponya, lakini anakuwa acheki. Inakuwa ni huzuni wa mwili. Sasa Mbarikiwa na Kikosi Kazi. Mmoja, Mbarikiwa ndiyo mwanzilishi wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Hayupo chini na mzungu yeyote. Na ndio maana ni watu ambao wamestawi na wameendelea vizuri na kusudi ya Mungu. Mimi kwa watu wote wanaoabudu, wanaojaribu kuleta sura ya kanisa la kwanza, ni Kikosi Kazi cha Injili. Vigezo, wanakaa kila siku mbele za Bwana kama kanisa la kwanza walivyokaa. Matendo ya Mitume 2 kama 41 nafikiri, kama 42. Akasema wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na kusali. Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba wakadumu katika fundisho la mitume. Mahali pengine nasema kila siku umche Bwana. Kwa hiyo wanafunzi ni ambao walikuwa wakimcha Bwana kila siku. Sasa Kikosi Kazi wanamcha Bwana kila siku, wanaabudu kila siku zaidi ya masaa yani wakiabudu masaa madogo ni masaa 3, siku zingine masaa 7, masaa 6, kama siku ya Jumatano masaa 7 kwenda 6 ama 8. Siku ya Jumamosi masaa 7 pia, Jumapili masaa 12. Kwa hiyo unakuja kukuta tu ni ibada ambazo kweli ni sura tu fulani, lakini pia ukija kuangalia maisha yao wanayoishi hawana sifa mbaya, yani ni watu ambao tu wamejitakasa, wamechukua sura ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni watu ambao wanachukua sura ya Mungu, ila walokole wengi ni walokole tu wanapokuwa kanisani, ila nyumbani ni wachafu kama wachafu wengine. Sasa ulokole wa Kikosi Kazi ni ambao unatembea mitaani. Sasa nilipokuja kugundua hayo maisha nikasema hapana. Maana nilichokuja kuangalia ni kwamba Mbarikiwa alivyo ndivyo wote walivyo nyuma yake, kwa asilimia 55 kwenda juu wanamkaribia. Bwana asifiwe. Kwa asilimia 55 kwenda juu wanamkaribia. Sasa nimejiuliza, mhubiri gani amehubiri na kuwafanya watu wote wamfanane kimaneno, kiuvahaji, kimaisha? Nimekuja kugundua ni mhubiri ambaye anafanya kazi kama Yesu alivyofanya kazi. Unamlinganisha Mbarikiwa na Yesu? Ndugu, takuja nikusomee maandiko hapa. Tuache kushika udini. Maana udini, unasikia udini, mtu akisema mimi ni mtakatifu unakufuru. Akisema mimi nitakuwa kama Yesu unakufuru. Akisema mimi ni mwana wa Mungu unakufuru. Huo ndio udini. Yaani umeshika dini. Dini haikuruhusu ujipe hadhi ambayo ulikusudiwa kuwa nayo. Kila kitu unaambiwa unakufuru. Na makufuru mnayaacha kabisa. Lakini udini ni ukisema mimi ni mtakatifu hapo unakufuru. Hiyo ndio sheria ya dini. Ukisema mimi nitakuwa kama Yesu hapo unakufuru. Wakati Yesu mwenyewe amesema ninyi mtakuwa kama mimi. Kazi ambazo mimi nilizozifanya, yaani mtatenda hata kubwa kuliko hizo. Hapo unakufuru. Haya basi. Sasa wote walio nyuma ya Mbarikiwa wanakaribia kuwa kama yeye. Ikanikumbusha mbali mahali wanafunzi wakaenda kuhubiri Injili Antiokia. Hawakuitwa wote. Zamani hawakukuwa wote ni Wakristo. Jina la Ukristo ni pale walipoonekana wanamfuanana Kristo. Naam, alimadamu mimi mwenyewe naitwa Kikosi Kazi, naitwa Mbarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba jina langu ni Mbarikiwa, jina langu sio Mbarikiwa, jina langu sio Kikosi Kazi. Lakini kwa kadri ninavyogeuza sura na ninajaribu kuwa sura ya Kikosi Kazi, sura ya mwalimu anayetuongoza, ninaitwa jina lake. Nani aliwahi kuitwa John Wesley?
Nani aliwahi kuitwa kiongozi wa Nazareth? Nani aliwahi kuitwa kiongozi wa waneno Mwambikadima? Kutokana na sura yake aliyokuwa nayo, mfumo wake. Unakuja kuangalia ni viongozi ambao kwa asilimia nyingi walijitoa ndio, lakini kwa asilimia kubwa walitaka wao wawe na heshima kubwa kuliko wengine. Sasa Mbarikiwa sio hivyo. Mbarikiwa angetamani zaidi hata mimi nije kuwa na heshima kuliko yeye. Ndio maana ananielimisha na ananisimamia ili niwe mtu mwingine. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni sababu nimepita wahubiri wengi. Nimeona tu wahubiri waliotaka kujinufaisha wao, wanataka heshima. Unasikia mimi ndo mchungaji, lakini hataki watu wengine wawe kama yeye. Inasemwa katika kitabu cha Yohane 10 kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara huyo si mchungaji, maana huacha kondoo wanateseka. Huyo ukimbilia mshahara, maana kondoo sio kazi yake. Sasa kwa nini tunamfuata Mbarikiwa? Nikusomee maandiko hapa ambayo yatakayo kutoa udini. Mimi ninachotaka tu tujaribu kutoa udini. Tutoe tu udini, hizo sheria za kidini hizo, kwamba acheni kumwabudu. Kwanza nataka nikueleze, nilikuuliza swali. Mnaposema mimi namfuata Mbarikiwa, mimi simfuati, mimi simwabudu. Yani mnasema ni kama ninaabudu Mbarikiwa. Ndugu, simwabudu Mbarikiwa, naabudu kilicho ndani ya Mbarikiwa. Naabudu ndani na muabudu Mungu anayemwabudu Mbarikiwa. Mimi sijawahi kuomba sema Mungu sijui Mbarikiwa wewe ni Mungu. Ninasema Mungu wa Mbarikiwa. Mungu wa Mbarikiwa nisaidie. Mungu unayetumika na Mbarikiwa nisaidie. Wakati mwingine naenda direct mbali kwa Mungu, Mungu nisaidie. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi. Nani anafuatwa? Kama yeye anavyomfuata Kristo. Ni nani hapa anafuatwa kama sio Paulo? Paulo anaambia watu kwamba msimfuate Kristo, lakini mnifuate mimi. Sasa ni ajabu gani ambacho kinachowashangaza mimi kumfuata Mbarikiwa? Kitu gani kinashangaza mimi kuwa sawa na Mbarikiwa? Kitu gani kinachoshangaza haswa? Mimi kutaka kuishi maisha anayoyaishi Mbarikiwa. Halimadamu Mbarikiwa hauzi bangi, Mbarikiwa sio mzinzi, Mbarikiwa sio mlevi, Mbarikiwa hafanyi vitu vya kipumbavu, basi hata kama nikimfuata yeye sio vibaya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanajitahidi, wewe na mali kama kina Bill Gates, wewe kama Bill Gates. Sasa na mimi nikitaka kuwa wa kiroho kama Mbarikiwa, kwani kuna shida gani? Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo kitendo cha kumfuata Kristo, wakati mwingine lazima umfuate aliyotangulia kumjua Kristo kabla yako. Imeandikwa wapi? Nikwambie, Mungu mwenyewe alimwambia nini Joshua? Sikilizeni maandiko, acheni udini. Ndio maana viongozi wengi wa dini unakuta msinifuate mimi. Au viongozi wa dini maana hawajui wanachokiamini. Wenyewe wanashika tu ni miandiko, wanashika tu, yani wanajeza tu maandiko ya ubishi ndani yao na kuaminishana kwenda mbinguni, wakati mbingu yenyewe yeye mwenyewe hatofika. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Joshua hapa mahali fulani. Naomba hapa nikusomea andiko ambalo litakayo kutoa udini ndani yako. Mimi nataka tutoe udini ndani yako. Joshua 1:1-7. Ni 2:1 hapa sijui. 1:7-8. Anasema uwe hodari. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawa sawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Sikiliza maandiko haya. Anasema usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, ndipo yatakapokufanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Huyu ni Mungu anamwambia Joshua. Anamwambia Joshua kitu kimoja. Mungu hajamwambia Joshua nifuate mimi, niabudu mimi. Mungu anamwambia Joshua ya kwamba fuata alichokiagiza Musa. Bwana asifiwe sana. Mimi sina uoga, ninajua alichoagizwa Mbarikiwa ndicho alichokusudia Mungu. Kwa hiyo sioni taswishi yoyote.
Kusemekana vyovyote mnavyosema, anamwabudu, sijui anamfuatia kila kitu. Acha ni kopi na kupasti chochote. Ninajua sipasti ama sikopi umalaya. Ninapasti maneno ya Mungu. Ninakopi maneno ya Mungu ambayo yamekuwa ni faida kwa watu wengi. Kwa hiyo ninakuja ninajiona mwenye heri sana kwanza kumfahamu. Acha kumwabudu, ni kama vile unamwabudu. Yaani ndugu nyewe watu mnanishangaza sana. Mnanishangaza sana. Kwa kuwa mimi najua Mbarikiwa angekuwa si wa Mungu, asingekuwa leo kwenye msimamo. Ninajua wengi wahubiri wenu wengi walianza na msimamo, ila wameishia pabaya. Wahubiri wenu wengi wameanza na msimamo, ila wameishia pabaya. Ila Mbarikiwa ukiangalia aliyoyaanza kuyaimba tangu 2002 kama 2003 hadi leo ndio anayoyaimba. Alianza kuyazungumza nyuma hadi leo ndio anayozungumza. Lengo ni kumtafuta mtu mtakatifu, mtu mtimilifu. Bwana asifiwe sana. Injili kama inahubiriwa inatafuta mtu arudi kwenye sura yake, asili yake ya kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa unamng'ang'ania kama nani alivyomng'ang'ania nani? Mimi nakujibu kama jinsi Eliya alivyomng'ang'ania Elisha, Wafalme wa Pili. Mimi nakusomea maandiko hapa. Lolote nalo litenda sitendi yaliyo kinyume na maandiko. Labda nyewe tu mnasoma maandiko kwa ajili ya ubishi. Mimi nasoma maandiko kwa jinsi yalivyo. Na sisomi maandiko kwa tafsiri ya ufunuo kama nyie kila kitu ni ufunuo, kila kitu ni ufunuo. Haya maandiko haya ni hivi hivi yalivyokuwa. Kitendo, yani mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu. Leo mnasema namng'ang'ania Mbarikiwa, sawa? Namng'ang'ania Mbarikiwa kama ilivyoandikwa kwenye Wafalme wa Pili, nikusomee. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 2, naanzia hapo. Naanzia 1. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kumpandisha ikiwa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alishaukaa gari pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwa Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kuwa bwana wako ataondolewa, watamwondoa bwana wako leo hii asiwe mkubwa kwako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa. Elisha akamwambia, Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, naam Bwana, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwepo Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kwamba bwana wako ataondolewa leo asiwe mkubwa kwako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Elisha akamwambia Eliya, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Akaenda mbele ya wote, wakaenda. Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Na kuomba. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Bwana asifiwe. Kwa nini namng'ang'ania Mbarikiwa? Nataka sehemu ya spirit yake iwe juu yangu. Si kwamba namwabudu. Maana mnaposema kwamba ninamwabudu ama ninamtegemea, basi Elisha na Eliya naye mumwambie Elisha naye mumwambie namtegemea Eliya. Maana yeye alimng'ang'ania hata kama alikutana na maneno mengi, alijua Eliya yukoje. Bwana asifiwe sana. Alijua Eliya yukoje, ndio maana alimng'ang'ania. Unajua hawang'ang'aniwi waovu. Nilipita chini ya wachungaji wengi lakini sijawang'ang'ania. Ni kwa sababu sijaona chochote ambacho kingeweza kunisaidia. Na kama nang'ang'ania hii imani, kumbuka nipo Marekani, niko mbali sana na kikosi kazi. Wapo Mbeya kule. Mimi niko hapa lakini nang'ang'ania. Ninajua kwa nini.
Ninajua spirit gani iliyo nyuma yake na najua roho gani inayoongoza wahubiri wengine. Yesu asifiwe sana. Sasa imeandikwa, alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Nikusomee tu ile andiko lenu hapa ambalo ninajua mwisho wake mtakuja kuniambia nalo. Imeandikwa alaaniwe, sijui ni kitabu gani? Yeremia, sijui Yeremia. Yeremia tu 7. Yeremia 17 nafikiri. Ngoja nikutafutie hapa mara moja. Kusomea andiko lenu hili la Yeremia, maandiko ambayo mnayatafsiri vibaya. Yeremia 17 mstari wake ni wa 5, anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Alaaniwe ama amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Moja, nataka nikwambie, yeyote aliyeokoka si mwanadamu kama wanadamu wengine. Nitakuja nikuoneshe kwenye maandiko kadhaa hapa nyuma. Aliyeokoka ni Mungu kamili. Sasa alaaniwe amtegemee mwanadamu. Mbona ile andiko mnalisoma na kulitafsiri vibaya? Na hapa ndipo shetani anawaweza wengi. Unakuta mhubiri anasema msinifuate mimi ama msinitegemee mimi, kwa sababu mtakuwa mnamtegemea mwanadamu. Ndugu, mbona sasa nyie wao ambao mnasema alaaniwe anayemtegemea mwanadamu, mbona mnasema mtu hawezi tena kuishi bila mke ama bila mume, ama mtu hawezi akaishi bila kuwa na watu fulani kwenye maisha? Mbona sasa huko ndiko kumtegemea mwanadamu? Mimi ninachojua, mtu hawezi kuishi bila Mungu na mtu hawezi kuishi bila watu wa Mungu. Hicho ndicho mimi ninachojua. Sasa nyie kumtegemea binadamu, sijui mnakuwa na tafsiri gani ya kipagani ndani yenu. Kumtegemea binadamu ni kumfanya mwanadamu kwamba bila yeye huwezi ukaishi, ila sio ambaye anamjua Mungu. Ambaye anamjua Mungu ni Mungu kamili. Bwana asifiwe. Anayemjua Mungu ni Mungu kamili, na sio jinsi mnavyokuwa mnatafsiri kwamba mwanadamu hawezi kuwa Mungu, mwanadamu hivi na hivi. Ndugu, mnasema alaaniwe anayemtegemea mwanadamu. Sasa mbona nyie mnasema eti mtu hawezi kuishi bila mke ama mtu hawezi kuishi bila mume? Huko kama sio kumtegemea binadamu kwenyewe ni nini? Ndugu, kumtegemea mhubiri sio ndo kumtegemea mwanadamu. Kumtegemea mhubiri ni sawasawa na mtegemea Mungu. Maana mhubiri ama mtu wa Mungu hapa duniani ni Mungu kamili. Imeandikwa wapi? Mtanifanya niwe narudia maandiko mengi siku nyingi. Kusomeni ni kuanzia kwanza Kutoka hapa. Kutoka tu 7 hapa 1 anasemaje hapa? Kutoka 7:1 anasema, Bwana Mungu akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe kuwa Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Katika Zaburi ya 82, 82, Zaburi 82 anasema, 82:6 anasema hivi, mimi nasema ninyi ndinyi miungu, wana wake yeye aliye juu, nyote pia. Akaja kumaliza katika Yohane 10. Yote maandiko ngoja tu niyasome tu Yohane 10 mahali fulani hapa. Sikiliza haya maelezo haya katika Yohane 10 hapa. Yohane 10:30 hadi 38, nimsome kwa jina la Yesu. Okay, inasema mimi na Baba ni mtu mmoja. Mimi na Baba ni mtu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi hipi katika hiyo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu umejifanya wewe hu Mungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? Katika Torati kule ni Isaya kule, au kule ni Zaburi ya 82. Ndipo hapa Yesu akawakumbusha, je, haikuandikwa kule kwamba ninyi ni miungu? Sasa anaendelea kusema, Yesu akajibu akamwambia, Haikuandikwa katika Torati yenu kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? Ikawa alipowaita miungu wale waliolijua neno la Mungu. Sikiliza hapa. Ikawa aliwaita miungu wale waliolijua neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Sikia maandiko haya wewe. Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, japokuwa hamuniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yesu. Nataka nikwambie, mwanadamu yeyote aliyelishika neno la Mungu ni Mungu kamili. Mwanadamu yeyote aliyelishika neno la Mungu kwa haki sawa sawa na agizo la Mungu, huyo ni Mungu kamili. Maandiko yote haya unakuja kuangalia, Mungu hapa anazungumza na watu ambao wanalishika agizo lake, kwamba hao ni miungu wao, ni Mungu wao. Si ndio maana tukirudi katika Mwanzo tena, Mwanzo sura yake ya kwanza tu pale mstari wa 27, tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Bwana asifiwe. Mtu aliyeamini ni Mungu kamili, sio wa kupelekea vitu vya hovyo vya kidini. Midini yenu inawaambia usiseme kwamba wewe ni Mungu, utakuwa umekufuru. Ndugu, kukufuru ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu tu. Bwana asifiwe. Kukufuru. Kwani hivyo ukisema kwamba wewe unamfanana na baba yako, kwani umekufuru? Shetani ametucheza tu namna nyingi, shetani ametucheza. Lazima tusimame kama kanisa. Lazima tusimame kama tulioitwa na Mungu. Yesu asifiwe. Lazima tusimame. Tusikilie mambo ya ovyo ovyo, hapana. Sasa ninamfuata Mbarikiwa kwa sababu ni mtu ambaye analo kusudi la Mungu. Na hata mhubiri yeyote ambaye anahubiri injili sawa sawa na ilivyokusudiwa, usione taswisha kumfuata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo utakuwa umenielewa sana. Naomba mtoke katika udini. Si vibaya kumfuata mhubiri anayehubiri katika haki, na ninakusudia kuishi katika hayo, maana nimeangalia kwenye makanisa yenu mengi mnaongozwa tu na udini, ila injili itawakuta popote. Unakuta wengi wamekosa kuyatenda, si kwamba hawajui, wanajua, lakini wamekosa kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa sababu dini imewatawala sana. Sasa mimi ninafungwa na Mungu, natakiwa niyatende mapenzi ya Mungu wala sio mapenzi ya dini. Ndio maana nimeamua kuambatana na kikosi kazi cha Injili na Mbarikiwa Mwakipesile. Najua uliyekuwa na sababu zozote na swali zozote za kutukana na kusema ninamwabudu, basi nafikiri hapo utakuwa umepata majibu yako. Kristo asimame pamoja nawe. Amen.